Aende achukue chanjo bwana.
Sasa nikachukue chanjo.
Bwana, nenda uchukue chanjo ya corona kwa sababu COVID-19 is real. Na hatutaki kupoteza director wa maana kama wewe.
Okay, message delivered, bro.
Au sio?
Yeah.
So Zaora Tendo una kitumbo wao, mnapendezana, penzi liko kaskas, mkipostiana Facebook status.
Inakuaje? Ni Street Boy Nesha hapa, tuko mitaa fulani hivi town CBD, na niko na mwanangu wa nguvu. Mambo vipi?
Mambo poa bwana.
Unaitwa nani?
Steve of God.
Sorry?
Steve of God
Steve wa Mungu. Mbona Steve of God?
ni jina tu.
Ilikuwa kuaje? Kila mtu ni mtoto wa Mungu, mbona anajiita Steve of God?
Najiita Steve of God kwa sababu tunaweza sema ni jina nimekuwa nalo kwa muda mrefu na lilikuja tu hivyo hivyo Steve of God, na tunakubali.
Mwanangu kizazi sana, naona kazi yako unafanya kazi fiti. Labda kwa watu ambao hawajui unafanya nini, hebu waelezee wewe unafanya nini?
Mi ni mwanamuziki, napiga mziki mzuri na mziki wote mzuri huwa nafanya, kwa hivyo huwa napenda sana kufanya mziki mzuri.
Wewe unafanya mziki mzuri. Hebu tuonjeshe kidogo vocal zako. Mimi naziona na nazikubali. Labda kuna shabiki mahali fulani anataka kusikia, ah, yafanyaje huyu mwana? Hebu tuonjeshe vocals.
Unataka vocals za wimbo wangu labda ama cover zenye nimefanya, unajua?
Hapana, mimi sitaki hata ngoma zako. Nataka upite na cover fulani hivi, alafu kama nataka kusikia sauti.
Oh.
Kwanza Jux sina neno.
Oh, sina neno.
Ulitisha sana.
Nashukuru, nashukuru.
Hebu tupite nayo kidogo.
Naona wameremeta, ngozi imenawiri, una furaha nao. Kitanda kina siri, Zaora Tendo, una kitumbo wao. Mnapendezana, penzi liko kaskas, mkipostiana Facebook status.
Da, sauti kama sauti. Mimi ningejaliwa sauti kama hiyo, sijui kama ningekuwa Kenya. So big up mazee, unafanya kazi poa, lakini leo nataka tufanye kitu cha tofauti. Hatutaongelea sana mziki. Nimemtafuta huyu bwana na mambo mengine tofauti sana. Oye mwanangu, upo kwenye mapenzi ama
Swala la kuwa kwenye mapenzi, swala tunaweza ruka hilo swala, labda tukaongelea mengine kwanza.
ili swala kama la kizushi fulani? Sasa mimi sio kuwa nataka kuexpose, najua complicated kidogo. Mimi nilikuwa nataka kuna mtu pengine hata kama sio mpenzi, mzazi, rafiki mwenye unaona ni wa maana kwa maisha yako,
Wako watu wengi ambao ni wa maana katika maisha yangu, haswa katika safari yangu ya muziki, wamekuwa wakinisaidia. So watu wa maana wako wengi sana, wengi,
watu ambao unawaenzi na unawajali.
watu wengi tu wako.
Sasa nataka tufanye kitu cha tofauti sahii. Nataka uchukue simu yako upigie mtu ambaye unajua ni wa maana, alafu umwambie kama unampenda na unamkubali. Alafu sikiza, sikiza, nataka unisikize vizuri. Alafu umwambie kuna umuhimu wa kuchukua chanjo ya corona. Sijui kama unanielewa. Wewe mwenyewe umechanjwa?
Mimi nimechanjwa first jab, natarajia kuchukua jab ya pili.
Kizazi sana. Sasa nataka tufanye hivi, nataka tuhamasishe na upigie mtu ambaye unamwenzi. Inaweza kuwa mzazi, inaweza kuwa beshte, inaweza kuwa shemegi, yeyote yani.
Unajua, acha nikwambie, huyu mwenye alikuwa nipigie simu ambaye amekuja kwa akili yangu, I think aliniambia last time simu yake imekufa system. Sasa sidhani kama tutaweza kumpata, sina uhakika.
Ah. Naona kama kuna mahali tunakwama, naona kama kuna mahali tunachelewa. Sasa mzazi pengine
Mzazi anakuanga busy, ni mwanasiasa masaa 24, so ITAKUWA NGUMU.
Hakuna paka beshte yani. Mi nataka upite na mtu yeyote, alafu umwambie tu kuna umuhimu wa kuchanjwa chanjo ya corona, sababu nimechukua hii initiative pia ku create awareness kwa wasee, watu wana watch mazee, there is a need mazee to be vaccinated. Ndo maana tunapita sasa interview yote nitakayofanya lazima kukuwe na hii segment, so Inabidi utuanzie.
Eh, una mtihani.
Hata kama ni best. Ah, mbona mambo madogo kuchukua simu kumpigia, oya ni aje mwanangu, kuna mambo ya corona si ndio hivyo vitu vya kizazi. Alafu kuna mtu ameweka wallpaper hapo.
Ah, mi mwenyewe.
Kamera isikuje.
Unasema mtu yeyote muhimu, au sio?
Hata kama ni director.
Oh, director. Wacha tupigie director wangu.
Sawa.
Wacha tupigie director wangu. Huyu ndo amefanya ile video ya Sina Neno.
Na hiyo video iko kinyama sana, unyamwezi mwingi kama kawaida, umetisha mzee.
Asante. Oya director, inakuwaje mwanangu?
Yo, poa sana bro, na vipi?
Tuko street hapa, tuko street Nairobi.
Yeah.
So niko interview hapa, nimepewa mtihani kidogo.
Yeah.
Naambiwa lazima nipigie mtu nimpee, nimshurutishe aende achukue chanjo bwana.
Sasa mimi nikachukua chanjo.
Bwana, nenda uchukue chanjo ya corona kwa sababu COVID-19 is real.
Eh.
Na hatutaki kupoteza director wa maana kama wewe,
Okay, message delivered, bro.
au sio?
Yeah.
So chukue chanjo, wewe ni mtu wa maana sana maishani ndugu yangu.
Yeah, thanks man.
Au sio?
Thanks.
Ah, fiti ndugu yangu, tuko pamoja.
Asante sana.
Sasa si ndio hivyo, mambo ni kama hayo. Shukran manze, umetisha sana.
Asante sana.
Bless up manze. Continue doing what you do. Unafanya kazi poa, sisi tutakusupport, tutakushika mkono pale tunapoweza. Nitaweka link yako kwa hii video pia, mafans wangu waende wa show love mazee. Big up, thanks for your time mazee. Tumekutafuta. Hii Nairobi unaweza tafuta mtu. Lakini mimi nilikuwa naona tu lazima tufanye. Nilikuwa naona there is a need. Nimeipush sana.
About hiyo mambo ulikuwa umeniuliza ya relationship sijui nini hiyo, with time nitakuwa wazi, nitawaelezea, lakini kwa sasa wacha tusiongelee sana kwa sababu hali haiko.
Unafichwa, wewe unafichwa wewe. Thanks mazee, imekuwa poa, shukrani.